Kwa Tuza Mbaruku ni katibu wa shirikisho la filamu. Leo tulikuwa na kikao cha management, tulikuwa tunajadili mambo mbalimbali katika tasnia, lakini mojawapo tulikuwa tunajadiliana kuhusu maelekezo na maagizo yaliyotoka BASATA kuhusu swala lililotokeza la kumuingua rais wetu. Lakini kama unavyofahamu, kwa tulijadili kwa kina na kwa muda mrefu kidogo, lakini tukafikia baadhi ya makubaliano. Maazimio katika ajenda hilo la kwanza tulikubaliana, tumekiri kwamba sisi hatuna uwezo wa kumrejesha kulingana na katiba na matakwa ya miongozo yetu ambayo tunayo. Kwa hiyo hili swala liko juu ya uwezo wetu. Kwa hiyo tutawataarifu wenye mamlaka hizo. Lakini la pili, sababu ambazo BASATA imetupa kwamba arejeshwe sababu hizo kwetu sisi tunaziona kama hazina mantiki. Kwa sababu sijawahi kuona duniani swala la impeachment likawa na ajenda. Na watu tulijadili kwa sababu kwenye mkutano mkuu ule kulikuwa na ajenda mengineo. Kwa hiyo watu walitumia hiyo nafasi ya ajenda mengineo kuweza kujadili huo ufanisi wa utekelezaji wa majukumu yake Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo wao kwenye barua yao walitueleza kwamba kikao hakikuwa na ajenda kwa mujibu wa katiba yetu, lakini ajenda ilikuwa kwa mengineo, na tunafahamu ajenda mengineo ipo kwa sababu inaaminika wakati unaandaa jambo ambalo unaenda kujadili kwa maslahi ya taasisi fulani, hawezi mkakumbuka vitu vyote. Kwa hiyo tunaweka ajenda mengineo ili kutoa fursa mambo mengine yatakayoweza kujitokeza pale pale kwenye mkutano kuweza kujadiliwa na kuingia kwenye minutes. Kwa hiyo maazimio yetu mawili, tumekataa sababu walizotupa, tumeona sio za msingi, lakini pia hatuna hayo mamlaka ya kuweza kumrejesha wenye mamlaka wengine. Kwa hiyo hayo ndio maazimio na tutawataarifu serikali kupitia BASATA kwamba hayo ndio maazimio yetu ya management.
Kwa majina naitwa Makubi Joseph, ni mjumbe wa mkutano mkuu wa management ya Shirikisho la Filamu Tanzania. Tumekabilia kumaliza kikao chetu ambacho tulifanya kwa ajili ya kuangalia mkutano ambao ulikuwepo baina alikuwa rais wa Shirikisho la Filamu ambaye alienguliwa kwenye mkutano mkuu, na tunashukuru Mwenyezi Mungu leo hii tulifanikisha kufanya kikao chetu na tumefikia maamuzi, na muda si mrefu mjumbe ambaye mtendaji wa Shirikisho la Filamu atajaribu kusambaza taarifa kwenye vyama husika, lakini pia vile vile kwa Baraza la Sanaa la Taifa Tanzania BASATA. Maamuzi ambayo tumeyafikia, imani yetu yatakuwa ni tija na mwendelezo kwa maslahi ya wasanii wa filamu Tanzania. Na kikao hiki kilikuwa na umuhimu mkubwa sana kwa sababu sisi tulikuwa tunasubiriwa kutoa maamuzi ambayo yalikuwa yanaendelea kutoa picha halisi ya maendeleo ya filamu Tanzania, kwa sababu yaliyotokea yametikisa kidogo maendeleo ya filamu Tanzania. Imani yangu kwa yale ambayo tumeyafikia na yatakwenda kuwafikia wajumbe pamoja na vyanzo vingine vyenye kuwa wadau wakubwa wa filamu Tanzania kama Bodi ya Filamu Tanzania, lakini pia vile vile BASATA na wajumbe wa vyama ambao vinaunda Shirikisho la Filamu. Kwa hiyo maamuzi haya yatakwenda kupelekea picha halisi na mwendelezo wa tasnia hii kwa ajili ya maslahi ya wasanii wa filamu Tanzania. Hivyo na mengineyo ambayo yamezungumzwa, nadhani tunaanza picha halisi ya maendeleo ya kule ambapo tunahitaji. Imani yangu tunaweza kuanza upya na maendeleo mapya kulingana na uhitaji wa kikao hiki cha leo. Hivyo niwatakie wajumbe walioshiriki kwenye kikao hiki na wajumbe ambao waliweza kufanya maamuzi mbalimbali, basi iweze kuwa ndio sehemu ya sisi kupita kuelekea maeneo ya maendeleo ya Shirikisho la Filamu. Kwa hiyo imani yangu haya yote yatakwenda kuleta tija kwa wasanii wa filamu Tanzania. Hiki kikao hakikumuoa rais kwa sababu hiki kikao kilikwenda kujadili maazimio ya mkutano mkuu. Kwa hiyo sisi ndio tulikwenda tukujadili baada ya Baraza la Filamu, Baraza la Sanaa Tanzania kuleta barua ambayo inatakiwa tuweze kuijadili. Kwa hiyo sisi hatukumuondoa kwenye kikao hiki cha leo, isipokuwa tulikwenda kujadili, isipokuwa walioondoa au waliomuondoa rais aliyekuwepo madarakani kwa wakati huo ni mkutano mkuu ambao wao Ndio wenye mamlaka na ndio wao waliweza kufanya hilo. Kwa hiyo sisi hatukuwa na mamlaka ya kumuondoa kwenye kikao hiki cha leo.
Ni rais wa Shirikisho la Filamu Tanzania. Haya majukumu ambayo nimeyapata, kwanza before ni tulikuwa makamu wa rais na bado hiyo nafasi pia ipo, makamu wa rais wa shirikisho ambaye ni pia mshauri wa rais. Kwa hiyo tunapoongelea swala la nimejiandaaje kimajukumu, kama makamu wa rais, vision ya shirikisho ilikuwepo kwangu, lakini pia na michakato ya kufikia yale maono pia ilikuwa nayafahamu. Kwa kikubwa ni kwamba kama jinsi rais wetu wa nchi Jemedari Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan ambavyo anapambana kuleta maendeleo ya nchi yetu, na sisi katika sekta yetu ya filamu kupitia shirikisho la filamu na kupitia mimi ambaye nimepewa haya majukumu ambayo ni majukumu adhimu, ninaahidi sekta yangu ya filamu kwamba nitapambana kwa kushirikiana na viongozi wenzangu kuona tunafikia yale malengo, tukifikia zile njia zote ambazo tumezipanga. Na labda kwa kifupi tu, ndugu mtangazaji, naweza tu nikakuibia tu kasiri kadogo kwamba kuna mazuri mengi na mengi yanayofurahisha yanakuja. Kwa watu wakae mkao wa kula. Sekta hii ni kubwa, sekta hii ni kongwe, lakini sekta hii ni sekta ambayo ina mchango mkubwa na lengo letu iweze kuleta mchango mkubwa zaidi katika sekta zingine zote, lakini iweze kuleta mchango mkubwa katika maendeleo ya serikali yetu ya Tanzania. Nipende kutumia fursa hii kuanza kuwasihi wanatasnia wenzangu ambao kwanza nawapongeza, wameendelea kuwa mstari wa mbele katika kuhamasisha na kutoa hamasa kwa wanajamii juu ya kujitokeza kwa wingi tarehe 23 mwezi wa 8 2022 kwa ajili ya kuhesabiwa ili kuweza kuleta chachu ya maendeleo katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini niendelee kuwasihi, bado hatujafika. Tunasema zile dakika za mwisho ndio dakika za kuweza kupiga goli, na ukilala ndio dakika ambazo unafungwa. Kwa hiyo katika kipindi hiki cha siku za mwisho, tuongeze nguvu sana katika kuhamasisha wanajamii ili waweze kuhesabiwa, ili waweze kusensabika, na mwisho wa siku tuweze ku add value katika juhudi za rais wetu Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.